Maadui wa Mongoli, kuna maadui wako TFF pale ambao nao ni jamii ya Madunduka na wa Mongoli. Kwa hiyo sisi tunajua, lakini kilichobakia sasa hivi ni wanayanga kujitoa 90%.
Alafu Godi, waambie adui kuu ni Mudathiri Yahya mwenye uwanja wake wa Chamazi.
Na ndo kitu ambacho kinakuja kuwatokea Pwani ni kama hichi. Sisi tuna quality kubwa pamoja na uadui ambao wanatutengenezea, lakini quality kwetu ndio inakuja kuamua kiwanjani. Uwezo wa Pacome unaanza kurejea kwenye kiwango chake. Maxi Mpia Nzengeli tunamuona anaanza kurudi kwenye ile ambayo sisi tulikuwa tunamuona Max anaweza zaidi ya hichi ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kwa wanayanga, kile ambacho kinafanyika nje ya uwanja kwenye kujisajili kwa wanachama, tunaona maendeleo kwenye klabu yetu. Kesho nadhani tutakuwa pamoja pale Jangwani kwenye uzinduzi wa jengo letu ambalo linakuwa na ofisi za kisasa zaidi. Kwa hiyo kazi inayofanyika ni kwa sababu wanachama kwanza wanajitahidi kwenye kujisajili na ambao wana kadi wanaendelea kulipia kadi zao za wanachama. Hiki ambacho kinaonekana uwanjani kitaonekana kwenye miaka miwili kikubwa zaidi ya hichi ambacho watu wanakiona sasa hivi. Tuendelee tu kujisajili, tuendelee kujitoa kwenye mechi zetu. Wanayanga kwanza tunahitaji umoja mkubwa sana. Pale ambapo tunasema leo tunataka alama tatu, tujitokeze kwa wingi na tukifika uwanjani basi tusipoe. Tuwe na dakika 90 ambazo sisi tutamwaga jasho huku jukwani na wachezaji wakiwa wanamwaga jasho pale kwenye pitch. Niseme hicho ndio kitu kikubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini maadui ambao tunao, kwanza mjipange, kwa sababu si wenyewe uadui tunauweza, na kwa sasa tunaanza kuonyesha uadui wetu. Kesho imo
Sawa, zile 5G vipi zitarejea?
zitarejea, zitarejea kwa sababu huu ni mchezo wa pili back to back baada ya ule fatiki, lakini kwa sasa huu tumemaliza. Tuna mchezo mwingine nyumbani dhidi ya Mashujaa ambao wachezaji sasa wanarudi Avic Town. Ndani ya muda mfupi utakuja kuona hizo tano tano zinarejea. Na hizi tano siku yake kurejea wala ziko mbali. Yuko mwingine na Kolo atakaribia karibia naye atakula za kwake nyingine.
Kolo
Zinarejea tena?
Lakini tano haziko mbali.
Koligwanchi.
Tano haziko mbali. Sio hizi tu, zitarudi na hata kwenye mechi yetu ya kimataifa kabla hatujafika mchezo wa Belouizdad. Kabla hatujaenda Mbeya, Jumatano utaziona.
Shida iko wapi yanyi? Kwa sababu mechi mbili mna goli moja na hizo point 4 kwenye mechi mbili. Kwa nini hamwezi kufunga magoli kama mechi nyingine ambazo zilikuwepo kabla mjaenda break?
Kwanza uelewa kwamba kwenye ile booster yetu ambayo wewe ulikuwa umeizoea mara zote kuiona kiwanjani bado haijarejea kwa pamoja. Kuna wachezaji ambao wameingia na kutoka kwenye kikosi kwa sababu ya mapumziko ya muda mrefu. Hebu tizama ule ukuta wetu wa watu ambao walikuwa wanakaa watu watano nyuma pale, wale wanne mabeki na goalkeeper ambaye tumezoea mara zote anaanza Djigui Diarra skin protector, hayupo kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo aliyeanza sasa hivi maelewano na wenzie kwenye mechi ni madogo kuliko ambapo Diarra alivyokuwa kiwanjani. Angalia double center yetu ambayo ilikuwa ina double Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pia hawapo kiwanjani kwenye mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo yani kwa mtu ambaye anajua boli kweli kweli huwezi kulaumu. Lazima ujue kwamba hawa ambao wameingia sasa hivi wanahitaji muunganiko zaidi na wenzao. Leo Nungunungu yuko kiwanjani, Mudathir Yahya basi kulingana na mashindano yale ya AFCON ndio hivyo, unaona ameanzia benchi amekuja kuingia leo kama substitute, lakini unaona mwanzo wa Nungunungu na Aucho kulikuwa na ile chemistry ambayo hawajaizoea muda wote. Kwa watu wa mpira ambao wanajua boli vizuri wanaelewa kwamba kuna fatiki, lakini ukiacha fatiki, kukosa match fitness ya muda ile kucheza mechi kwa muda mrefu, hilo pia imekuwa ni tatizo kwenye upande wa kikosi chetu cha kwanza. Lakini hapa katikati ambapo tutarudi kwa pamoja, Stephane Aziz Ki atarudi kama top scorer wetu. Unajua unapoambiwa top scorer na kwenye assist na yuko kwenye nafasi nzuri, ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu cha kwanza, na yeye yupo kiwanjani. Atakaporejea kikosi chetu kitarudi na utamu utaendelea kuongezeka. Lakini kwa sasa tunapambania pointi tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anabariki na pointi tatu tunazipata.
Unaamini kwamba msimu huu ligi imekuwa ni ngumu sana hasa mnapokutana?
Hakuna ugumu wa ligi. Ugumu wa ligi wewe subiri wakutane Madunduka na Azam ndio utazungumzia ugumu wa ligi. Lakini ugumu wa ligi kwa Young Africans, quality za wenzetu ni ndogo sana. Wanapambana sana kwa mambo mengi. Kama tunacheza dhidi ya refari kama huyu ambaye hajui huyu anapoteza muda, hajui huyu mchezaji anahitaji kupata yellow card kwa muda gani. Unakemea mchezaji mara saba. Mchezaji mmoja unamkemea mara saba, hakuna yellow card.
Mwanao unalea.
Huyo mtoto wako umemzaa. Hawa marefali ndo hawa ambao tulikuwa tunazungumza kila siku. Kwa hiyo hakuna ugumu wa ligi ambao sisi unatukuta zaidi ya kuwa na hao maadui nje ya uwanja. Lakini katika ile kwamba wewe unaweza, sisi tunaweza. Tucheze tuonyeshane. Hapa tucheze kwa siku tano, refa asimame, refa katoka Ulaya. Hakuna hata timu moja ambayo inaweza kupata sare kwa Yanga wala ambayo itafungwa goli 1-0. Nyingi zitakula 7 bila, 8 bila, 10 bila. Sio Dunduka wala sio huyo Azamu wala nane.
Unamjumuisha na yeye.
Yoyote ambaye ataingia. Sasa hivi wananchi tuko kwenye wiki ya Wiki ya birthday. Yaani wiki ya kuzaliwa kwa Young Africans.
Ogopa sana bingwa anazaliwa. Wewe ogopi. Yeye unaambia huyu ndo bingwa kwa nchi hii, ndo amezaliwa birthday yake. Kuna watu wataadhimisha kisirisiri, sijui Bunju sijui wapi. Watafanya wao kama wao, hawatorekodi akitoka na kamera watashangilia huko ndani ndani huko.
Bonyokwa huko.
Sawa, safari ya Mbeya vipi?
Safari ipo, nyinyi si mmeshapewa ofa ya
Kwenye birthday?
Ya basi wanataka sasa wanataka nini?
na Arafat Haji? Nyie ingieni kwenye ofa ya Arafat Haji, alafu wananchi sisi tutaivamia Mbeya kama tulivyoivamia Kigali. Mzee wa Maokoto karibu. Karibu mzee wa Maokoto.
Mzee wa Makoto.
Karibu mzee wa Maokoto.
Welcome.
Wape neno lolote mzee wa Maokoto la ushindi.
Sawa na mzee wa Makoto, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Nashukuru Mungu.
Umeenjoy ball leo?
Umeenjoy Hii ndio football.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu kwa kupata alama tatu. Kama unavyoona sasa hivi kumekuja na plani ya kujiangusha angusha.
Kwa hiyo ubingwa tusemaje ubingwa?
Ubingwa bado ni mbichi, lakini tunaomba Mungu wacha wajiangusha angusha hivyo hivyo. Lakini sisi tuna pointi zetu za kutangaza ubingwa tutakapokutana na Madunduka. Ndio furaha yetu itakuwa imekamilika.
Ndio burudani yenu pale.
Ndio burudani yetu pale.
Sawa, mchezaji bora leo amekuwa nani leo kwenye mechi ya leo?
Kwa upande wangu bado namchukua Pacome.
Pacome.
Bado namkubali Pacome.
Umeenjoy sana.
Na nimeenjoy sana pamoja na kwamba alikosa magoli.
Yani leo bana sisi enjoy sana. Utaenda?
Nitaenda.
Utaenda?
Nitaenda.
Safari moja basi.
Naam.
Kwenye birthday.
Kwenye birthday na chama letu.
Ya chama lenu. Bana, shukrani sana mzee wangu.
Asante, asante.
Mchezo ulikuwa mzuri kiasi chake, ila kwa upande wa Yanga kidogo naona nafasi nyingi sana wanazikosa. Kutokana na kutengeneza nafasi, lakini nafasi nyingi wanazikosa. Kwa hiyo inatakiwa jitahidi kutengeneza nafasi nzuri wapate magoli ya kutosha. Yeah.
Hicho ndio ambacho umekiona leo.
Nimekiona leo hii.
Ni kama vile watani mlikuwa mnashikilia hivi.
Kushikilia vipi? Uwezo wao ndio umeishia pale. Jini katoka lakini mganga yuko hoi.
Jini katoka.
Jini katoka lakini mganga yuko Muhimbili sasa hivi. Uwezo wao umeishia pale. Wajasubiri wenyewe. Mpira unacheza lakini hawana wafungaji. Wafungaji hawana si Yanga pale.
Si yupo mchezaji mpya Joseph Gwede.
Si umeona mwenyewe uwanjani anahangaika tu. Yaani bora Mzize. Yaani mchezaji bora Mzize kidogo anaweza kafaa. Sio yule. Yule hafai. Yule sio mchezaji. Yeah.
Lakini mtani anaendelea kukaa kileleni sasa mara baada ya alama hizi tatu.
Hayo swala la muda tu. Ukifika muda wenyewe tutakaa kileleni. Hilo swala la muda tu, usikutishe. Mambo kawaida tu.
Kwa hiyo nyie mnawahesabia.
Yeah. Tunawahesabia muda tu. Tunaona kama hivyo mechi ya kwanza sare, mechi ya pili kama vile. Moja dakika ya mwisho, Mungu nisaidie, refa nisaidie. Yeah.
Kesho mna mchezo dhidi ya Tabora. Tueleze namna ambavyo mnatamani na nyie kuibuka na alama tatu katika mchezo huo hapo kesho.
Hiyo ni lazima kuibuka na alama tatu kwa sababu tunahitaji mechi. Tunahitaji alama. Simba sasa hivi tuko vizuri, tuna mastrika wazuri, wanafanya kazi nzuri kama unavyoona. Mechi moja sisi, mechi moja goli, mambo yanaenda. Yeah.
Kurejea kwa Fabrice Ngoma, ameanza mazoezi leo, pengine ni faraja kwa kiasi gani kwenu nyinyi mashabiki wa Simba?
Kwa mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu Fabrice Ngoma ndio engineer ya Simba sasa hivi. Fabrice Ngoma ndio engineer ya Simba sasa hivi, hiyo inafahamika kwa kurejea kwake. Kwa mimi mwana Simba, wana Simba wote tulivyo, tunashukuru. Yeah.
Sanga.